Wewe ndo unaishi hapa hivi?
Yeah, mi ndo naishi hapa. So, karibu sana.
Ah, asante sana.
Okay, nikuletee kinywaji gani?
Ah, mimi niletee maji tu dadangu, yananitosha.
Maji?
Ya, maji tu mimi yananitosha.
Hauhitaji juisi, wine, bia?
Hapana, maji tu yananitosha.
Jamani.
Nashukuru, maji tu yananitosha.
Haya sawa, ngongo upatie maji. Anko, ndo umefika?
Ya, ndo nimefika.
Karibu, yule ndo mgeni wangu.
Ya, okay.
Ah, karibu.
Sawa.
Haya. Karibu.
Asante.
Aya, yule ndo mjomba wangu kama nilivyokuambia.
Mjomba, shikamoo.
Marahaba.
Huyu ndo mgeni wangu anaitwa Asei.
Okay, asee. Nashukuru kwa kufahamu. Karibu nyumbani.
Sasa dadangu, mi naona bora niende.
Sasa mbona hata maji hujanywa jamani?
Ah, nishakunywa tayari, nitakuja siku nyingine. Leo kuna sehemu kidogo nawahi.
Lakini mbona mapema jamani?
Ah, kuna sehemu tu kidogo nawahi mara moja.
Haya, usubiri nikusindikize.
Amna, mi nitafika tu, wala usiwaze.
Kweli utafika?
Ya, nitafika tu.
Haya.
Hivi anko, unamjua vizuri huyu kijana?
Ya, namfahamu, ni rafiki yangu.
Okay, sawa sawa.
Mke wangu, njaa inauma, hata chai hatujanywa leo.
Sina hela.
Asa una hela vipi? Akati jana ulikuwa na hela yote umeifanyia nini ile?
Wakati unasema nibadilishe furniture ndani ulikuwa usikia. Nimetumia, nibadilisha vitambaa vya masofa. Sina hela.
Kwa hiyo tunafanyeje sasa mama?
Mimi sijui yani tunafanyaje. Lakini ndo mwanaume. Kwa fanya uwazi sijui tunakulaje leo, tunaishi vipi? Mimi
Sema mimi nimepata wazo.
nini?
Kwa nini usimcheki yule bichi boy kuja naye juzi yule ukamwambia bwana huyu kakangu?
Sasa yule ndo kanipa hela ya jana. Sikacha nielewaje?
Hapo hapo kwa mjanja tutengeneze mchongo. Sasa sikia nikupangilie mchongo. Yule anatakiwa umpigie simu, umwambie bwana kakangu amefariki. Inatakiwa hela tusafirishe.
Ila kama umesema. Pia nimtafute.
Hapo changamka hapo mara mama hapo. Yule mbona anatuma yule, mimi na anatuma yule. Yule anatuma kweli mama mtu.
Sasa nasubiri nimtafute.
Jaribu kumcheki hapo chapo Samida ndo hii.
Hello baby.
Yes, baby, hello.
Sijui uko sehemu tukaongea, nina shida kidogo.
Niko free mpenzi. Tell me.
Sasa sikia nikwambie. Unakumbuka ile siku tumekuja hapa nyumbani kusa kakaangu kakaa hapa nje? Yes, amefariki na amesafirisha msiba na mimi sina hela, sijui unaweza ukanisaidia.
Amefariki? Niambie ni kiasi gani kinachohitajika tujue tuna fix sawa. Nitajie ni kiasi gani?
I think kama 300,000 hivi itasaidia pia kufika nyumbani.
Okay babe, 300,000, lakini mimi nitakutumia 600,000 zaidi ili uweze kutumia katika matumizi mengine. Sawa mpenzi?
Okay, thanks babe. Nakutegemea basi.
Okay sawa baby, nakutumia sasa hivi. Usijali.
Vipi? Amekubali?
Ya, kasema kazi namaliza tena atanitumia. Tuone kama anamsikilizia.
Mimi nilikwambia, yani ule jamaa ule anaonekana hela anayo, yule anatuma, kwani hapo atume chapchapu. Ah.
Wewe nawe ovyo. Yaani na mwanzo unashangilia wewe. Sasa mtafuta ya kwako.
Yaani hilo wazo langu mimi afu tena bado unanikashifu mama la mama. Mimi ndo nimekupa mchongo.
Ah, Mavirodi. Vipi ndugu yangu?
Vipi kama kaa?
Good nao hapo na kichunda hapa.
Niko na shemeji yako hapa tumetulia.
Eh? Unajua nini mwanangu? Mmeendana kinoma na shemu. Mmependezana sana na shemeji.
Acha masiara kweli.
Amini mwanangu. Utamuumiza sasa.
Amna mwenye tu sasa nikamuumiza. Najua kabisa ni chombo changu tu sasa nikakiumiza.
Au sio kichunda shemeji, shemeji mzuri.
Sema nini? Acha tamaa sasa mwanangu. Fanya kilichokuleta. Kama vipi naona tu ondoka tu kama vipi.
Manake sema baridi mwanangu, ujue nini? Wewe mmiliki ila kuna wadhamini ndugu yangu.
Sio kazi yako baba.
Shemeji, shemeji.
Nenda mbele. Oya, acha uchizi. Wewe nini tena? Yaani mama dogo mnafiki kweli yule dogo yani. Ana tamaa. Yaani anataka niibia hapa mbele ya macho yangu. Halo. Kweli kazingua yule dogo.
Oa vipi mwanangu, mbona kazi mapema bado umechoka?
Oya mwanangu, kazi ngumu kinoma mwanangu. Da. Oya mimi hapa kwa mimi hapa leo basi. Da. Oya kazi ngumu kinoma mwanangu. Mimi
Kaka, acha kujilegeza. Hii ndio maana halisi ya kula kwa jasho.
Da, mimi nimesha surrender mwanangu. Mimi kwa leo tunaishia hapa. Oya kazi ni ngumu sana mwanangu. Da. Oya wewe kama unaendelea mwanangu, wewe endelea. Mimi kwa leo basi mwanangu. Da.
Baridi mwanangu, ngoja nikaendelee na kazi.
Karibu.
Da asante. Da, leo dadangu mimi naishi hapa hivi. Kuna mahali kidogo nataka niwahi mara moja. Leo nadhani sitokaa sana.
Ingia bwana, nikakutambulisha hata kwa shangazi yangu, maana nilimhadisia kuhusu wewe.
Ningeingia dadangu, sema leo ni kuna mambo mengi huku nyumbani natakiwa nikayafanye. Ndio maana unaona naishi hapa. Siku nyingine mimi nitakuja vizuri kabisa niongee na wazazi wako. Yaani wewe usiwaze kabisa, sawa?
Sawa, hamna shida, lakini twende tu nikakutambulisha.
Hamna, mimi nitakuja siku nyingine kweli.
Hamna, hamna, wewe twende tu.
Mimi nitakuja siku nyingine, yaani wala wewe usijali.
Wewe unaonekana muoga eh?
Hapana, mimi nitakuja siku nyingine, nitaonana na mjomba wako, mambo yote yatakaa fresh.
Kwa na maisha bado hujapazoea ndani.
Hamna, mimi nitakuja tu siku nyingine usiwaze.
Twende bwana, kwani unaogopa nini?
Hamna, mimi bwana simuogopi mtu. Ila siku nyingine mimi nitakuja, wewe usiwaze.
Wewe ndio ulivyo. Hata siku hapo uliondoka mapema, alafu kwa nini uliondoka mapema siku ile?
Hamna dadangu, yaani siku ile kuna vitu kidogo bi mkubwa aliniambia nikamfanyie, ndio maana ukaona nimewahi kidogo kuondoka. Ila usiwaze. Mimi nitapanga siku nitakuja kuongea na wazazi wako. Umesikia? Yaani ondoa shaka. Sawa?
Basi sawa, kwa ndo unaelekea huko?
Ya, naenda home.
Basi hapa nina kiasi kidogo kitakusaidia.
Da, asante sana dadangu, nashukuru sana tena sana. Yaani uko na moyo mzuri sana. Yaani da, kiukweli nashukuru sana dadangu. Yaani sikutegemea kama unaweza kunifanyia vitu vikubwa kama hivi. Asante sana dadangu.
Basi mimi nikuache upumzike.
Basi sawa kakaangu, hamna shida, ila kuwa makini kuna kwenda, sawa?
Sawa dadangu.
Haya poa.
Haya, mimi naenda.
Haya, kwa heri.
Ah.
Da, mkaka mstaarabu huyu hadi raha. Haya.
Nei binti yangu, sasa hivi umeanza tabia mbaya, si ndio? Eh? Nakumbuka marehemu mamako kipindi anafariki aliniachia wewe kipindi uko mdogo sana. Nimekusomesha mimi mpaka hivyo sasa hivi ulivyo. Upo chuoni, unakaribia kupambania maisha yako. Yule kijana yule aliyokuja hapa nilimkuta sebuleni ni nani? Eh? Unaweza kuniambia ni nani? Na una mahusiano naye vipi mpaka unamkaribisha ndani kwangu sebuleni namkuta kakaa pale na soda umemtengea?
Jamani anko, yule ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako? Yaani sitaki uniambie umeanza urafiki na watu wa ajabu ajabu. Kweli?
Anko, yule ni rafiki yangu tu, na mbona na mambo ya ajabu? Ni mstaarabu, ni mpole. Mimi siku ile tu nitaka nimtambulishe vizuri, akawahi tu kuondoka, lakini ni mstaarabu yule.
Unasema mstaarabu? Unajua anafanya nini hapa mjini? Yaani sitaki uniambie kwamba umeshaanza tabia mbaya. Ne, unataka nini mpaka unakuwa na marafiki wa ajabu ajabu vile? Ana issue gani hapa mjini unaweza kuniambia?
Jamani anko, anajishughulisha na shughuli ndogo ndogo tu. Mbona ana tabia mbaya yule?
Sasa ngoja nikwambie vizuri. Kuna siku hamna shangazi yako aliyokuambia hapa kwamba nilirudi tu na suruali mimi, vitu vingine niliibiwa huko mtaani. Yule kijana na mwenzie ndio aliweza kuniibia hivyo vitu huko. Si umenielewa? Alafu sasa hivi hapa unaniambia kwamba anajishughulisha tu na shughuli ndogo ndogo za wizi. Kweli? Hapana. Nei ya kwangu umebadilika sana. Sio Nei yule. Sasa hivi umebadilika, umebadilika, umebadilika mpaka nashangaa humu ndani. Kwa nini Nei? Eh?
Sasa mimi anko sijui kuhusu kwamba ni mwizi, ila mimi ninachojua ni kwamba anajishughulisha huko mtaani basi.
Oh, anajishughulisha. Sasa sikia nikwambie. Kuanzia leo hii naongea mimi ndio mjomba wako, si ndio? Sitaki nikuone na rafiki wowote wa kiume ndani ya nyumba hii au huko mtaani. Nimeshamaliza. Umenielewa? Sitaki kuchekeana kabisa.
Lakini twende tu nikakutambulishe.
Hamna, mimi nitakuja siku nyingine kweli.
Hamna, hamna, wewe twende tu.
Mimi nitakuja siku nyingine, yaani wala wewe usijali.
Oh, wewe unaonekana muoga eh?
Hapana, mimi nitakuja siku nyingine. Nyie mmekosa kazi ya kufanya. Yaani mtu na mama yake mmekaa mlangoni mnanishangaa mimi. Au mshakuwa wanga nyie? Nyie wanga nyie, nishajua.
Wewe hivi kakako amepatwa na nini? Unajua sijamuelewa. Muda kakaa pale amekaa anacheka cheka mara anachati, wewe utakuwa unajua. Hebu niambie.
Abi mkubwa mwanao huyu itakuwa sio riziki. Yaani mtoto wa kiume huwezi ukaa kama yeye. Itakuwa mwanao domo zege.
Unasemaje? Wewe ndo huwa uko naye muda mrefu. Alafu leo hii unaongea hivyo. Sio kwanza hilo neno unamaanisha nini? Hebu niambie kakako ana shida gani? Inawezekana kuna shida inamsumbua, alafu wewe umekaa unaongea vitu vya ajabu. Hebu niambie vizuri, nini kinaendelea?
Unajua bwana bi mkubwa ni Sio kama nimesema labda sio riziki labda kivipi watu namna nini? Amna, yani mwanao itakuwa ni kuna mtu kampenda alafu hawezi kuongea.
Yaani ulishaanza kunichanganya ujue. Maana siku hizi watu wameharibika. Ulivyoanza kuongea hilo neno limenivuruga kabisa ubongo wangu. Haya niambie. Unaniambia kuna mtu inawezekana amempenda. Sasa kaka kwa kushindwa kuongea kweli?
Ndio hivyo bi mkubwa. Mwanao ndio hivyo inaonekana akapenda lakini kuongea hawezi. Kwa hiyo ngoja si tumfundishe.
Una
Poa. Mbona mnazingua nyie? Yaani nyie mmekaa hapa, yani kazi yenu umbea tu. Yaani hamna la kufanya. Yaani mtu na mwanae yani umbea umbea tu. Sio kweli bi mkubwa naye.
mwanangu.
Mnazingua.
Mwanangu. Subiri basi baba. Mwanangu, naomba hebu uje tuongee kidogo. Sawa baba? Naomba uje tuongee.
Bi mkubwa unazingua bi mkubwa.
Sio nazingua mwanangu, nisikilize.
Nilikuwa nimebana hapo nyuma na wasikiliza, yani mnaongea shiti tu bi mkubwa, hamna la kuniambia bana, mimi niache bana.
Da. Haya, ngoja tusubiri. Lakini napaswa kumsaidia mwanangu. Inawezekana na tatizo.
Pole mpenzi. Unajua kuondoka kwa kakako limekuwa pigo kubwa sana kwa upande wako. Pole sana Mai.
Ndio hivyo babe, na tulikuwa tumebaki tu wenyewe, sijui nafanya nini, nasikia kitu kinanielemea. Tulibaki mimi na yeye tu. Sasa niko peke yangu. Hicho tunaogopa sana. Sijui hata nini cha kufanya.
Sawa mpenzi. Pole. Najua kakako alikuwa muhimu sana. Lakini mwenyewe pia linanihuzunisha. But nipo naye kwenye hili, sawa?
Mama la mama huyo, mama mtu.
Wewe, si uliniambia huyo amekufa? Na kakako anathubutu vipi kuingia humu ndani bila kubisha hodi?
Baby kweli huyu amekufa, I don't know imekuwaje kaingia humu ndani, mimi sijui.
How dare you, unanidanganya?
Okay baby wait, subiri nikwambie.
Wait for what?
Subiri, mimi sijui imekuwaje kaingia ndani kwangu baby wait.
We, sikia kwanza, subiri. Usinifanye mimi ni mjinga. Umenisikia mwanamke?
Baby sio hivyo, ngoja nikwambie, haiko hivyo kama unavyojua wewe.
Utaniambia nini nikuelewe? Nashukuru kwa ulichonifanyia. Tena nashukuru sana. Congratulations. Umeweza.
Baby no, sio hivyo.
Sasa kuanzia leo sikiliza, mimi na wewe basi.
No baby, come on, come on baby.
Achana na mimi kabisa.
No bana.
Nisikilize, kwanza niache.
Baby. Baby come on. Sasa unaenda wapi baby?
Nishasema achana na mimi.
Baby. Baby. Come on baby.
Baby who?
Vipi mpenzi wangu?
Mpenzi wako nini?
Samani.
Wewe mimi nilikwambia nini? Na umefanya nini? Unajua unasababisha hapo hivi, unajua unachokifanya wewe? Na wewe unajua bila taarifa, unaishi bila kupiga hodi.
Asa mpenzi wangu, ungeniambia mbona ningesipofanya hiki. Mimi sikujua kama hapa kuna mtu humu ndani. Nikajua upo wewe tu mpenzi wangu. Samani, haitojirudia tena. Samani sana mama mama.
Yaani kwa ulichokifanya leo. Unaingia kama unaingia chooni. Sina hela ya kula, sina chochote. Unajua mwenyewe unakula nini, unafanya nini? Usinihusishe. Usije kuzidi kunitesa kabisa saizi ya hasira. Umenielewa mbwa wewe?
Asa mpenzi wangu.
Don't touch me.
Amna, usifikie huko.
Nisifikie uko wapi? Nimekwambia usinishike.
Nisamehe, lakini
Yaani umeniharibia kila kitu. Usinishike.
jaribu kunisikiza na
Nisikilize nini bana, hem toka.
mimi binadamu. Da.
Sina cha kukwambia zaidi zaidi, umenielewa.
Nisamehe, nisamehe jamani, nisamehe.
Usinishike. Nikusamee nini? Unajua umetembea sana kiasi gani?
Asa mpenzi wangu. Ndo mambo gani tena hayo? Naomba unisamehe tu. Mimi ni wako, mimi mwenyewe tupo nakupenda sana. Yaani da. Nisamehe, nisamehe tu.
Hebu niache bana.
Nisamehe jamani mpenzi wangu. Nisamehe jamani. Nisamehe mpenzi wangu jamani. Sirudii tena. Sirudii tena mpenzi wangu, nisamehe.
Basi. Yote umeyataka mwenyewe na wewe.
Lakini nisamehe, mimi sikujua.
Basi hamna shida, usijali, sawa?
Sawa mpenzi wangu.
Sawa, usijali.
Ndio maana nakupendaga sana mpenzi wangu. Nakupenda sana.
Sawa, hakuna shida. Nimechoka, nataka nilale. Tutaonana baadaye.
Mpenzi wangu huyo. Umependeza leo.
Haya, asante.
Mwenyewe huyo. Cheka tena nikuone.
Babe, niache basi nilale, si uende lakini.
Aya bwana. Ngoja nikakupikie.
Haya, baadaye.
Aya.
Chibu mwanangu.
Na bi mkubwa.
Hebu njoo mara moja, chukua kiti hapo njoo kae tuongee baba.
Vipi tena bi mkubwa, mimi nawahi kwenye mishe zangu bi mkubwa. Au ushaanza bi mkubwa mambo yako tayari? Aya, niambie bi mkubwa.
Mwanangu, nimekuita naona kuna vitu haviendi sawa. Sawa. Mfano ile tukio la jana. Unajua inawezekana kakako anapitia wakati mgumu, labda kuna tatizo, kuna kitu ambacho kinamsumbua, mimi naweza nikamsaidia kama mama. Sasa ninamuita naona anaitikia kwa dharau, ni na nyinyi ndo mnashinda wote huko.
Bi mkubwa, mimi nikajua umeniitia nini, yani kumbe umeniitia mambo haya. Alafu isitoshe kaka tupu yeye yule mtu mzima. Yeye kama kuna mambo mengine ambayo yeye anayo atajua yeye mwenyewe. Kwanza isitoshe kama vipi wewe muite, kaa naye chini, ongea naye. Mimi siwezi kuongea naye kwa sababu mimi tupu nilishataka kumshauri ili afanye nini, yeye akanidharau mimi kanitukana sana. Mimi siwezi kufanya chochote kwenye hii. Wewe muite mwanao, ongea naye mwenyewe bwana bi mkubwa.
Sasa mimi baada ya kuniambia vizuri na wewe unaondoka. Kwa hiyo naona ndharau. Sasa mimi jamani, hawa watoto mbona wanataka wanipeleke kichwa changu niende race namna hii, kitu gani? Haya bwana, wewe nenda, nitamuita mwenyewe nitaongea naye.
Wa sister. Watulia hivyo hivyo sister, nitulia hivyo hivyo. Sitaki nitantalila zozote yani. Oya sikia sister. Oya naomba kwa kipochi.
Wewe kipo cheki cha nini? Eh? Cha kwako hiki ama?
Hivi wewe sister unanijua mimi vizuri kweli? Eh? Yaani unanielewa kabisa vizuri? Oya mimi yani ile, yani oya yani long time kitambo, yani akili zangu nini mnazijua mwenyewe. Oya sister sikia nikwambie kitu, naomba kwa kipochi. Oya mimi chizi. Oya we sister, oya nipe kwa kipochi.
Wewe kaka mbona sikuelewi sasa?
Nipe kipochi oya, mimi sitaki oya we, nipe kipochi.
Sasa kipo changu cha nini?
Oya hivyo unanijua mimi vizuri kweli? Nipe kipochi hicho. Oya, nipe kipochi.
Jamani.
Oya we, tembea. Tembea. Oya we, emtulia hapo kwanza. Oya nipe kwanza na miwani. Nipe na miwani.
We.
Oya we, yani sitaki. Oya, tembea. Tembea. Vipi huyu? Oya, yani watu kama nyinyi sisi yani mapema, yani hatutaki kuchelesha chelesha tu kama nyinyi. Oya, yani mtani kwetu sisi. Oya, yani mimi chizi tukia kitambo. We nini wewe?
Mke wangu, unajua nini?
Nikiwa na wewe najisikia faraja kubwa sana, hata kama kazini nikiwa nimechelekwa kule. Yaani nikiwa na wewe tu hapo, najikuta na enjoy sana yani.
Kweli.
Kweli kabisa.
Mimi mwenyewe mume wangu nafarijika sana ukiwa na wewe. Natamani hata usiende kazini.
Kweli mke wangu.
Ndio.
Basi nitajitahidi kadri niwezavyo, nipange ratiba zangu vizuri ili niwahi kurudi nyumbani ili niwe na wewe mke wangu. Si unajua nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Asante sana mke wangu.
Shikamoni.
Marahaba.
Mke wangu, na hii tabia imeanza lini humu ndani?
Ah, mimi hata sijui.
Hii tabia ya kupita tu hapa anasalimia na kuingia ndani, mbona simuelewi, ana shida?
Atakuwa labda ana shida, si unajua tena.
Kitu kigeni sana kwangu hiki, nashangaa shida nini?
Ngoja nitaongea naye maana.
Achana naye. Tutaongea naye baadaye, si acha tule mambo yetu.
Wow mwanangu jamani. Baba.
Mkubwa, shikamoo.
Ah, marahaba baba. Mambo vipi?
Mambo fresh ndugu yangu.
Ulivyoshinda?
Ah, mimi nimeshinda fresh kabisa.
Naona leo umetukumbuka baba.
Ah, uhakika, unajua bi mkubwa.
Bora nimekuona mwanangu. Hebu kaa hapo nina maongezi kidogo na wewe mwanangu.
Au sio? Ah, ushaanza naye bi mkubwa naye.
Ah, ndio hivyo.
Ah.
Aisee, kuzaa kuzuri.
Au sio?
Leo umenifurahisha mwanangu.
Si unajua mwanao mpambanaji, mwanao anapambana.
Ndio hivyo baba, kupambana tena.
Kabisa.
Haya niambie vipi mizunguko?
Ah, kama unavyojua bi mkubwa ni uko harakati ninavyokuambia ni mdogo mdogo tunapambana.
Au sio? Sawa sawa. Ila mwanangu, mi bwana, kwa kweli kiukweli toka jana siko sawa. Unajua nini? Ile hali ambayo ilitokeza jana imenifanya nimekuwa na mawazo sana. Unajua wanangu nyinyi nimewalea kwa shida eh? Si unajua?
Najua.
Sasa ikitokea kwamba naona kitu cha tofauti nataka kukaa ni lazima nikae niongee na wanangu niwarekebishe. Kama kuna kitu ambacho hakiendi sawa niwasaidie.
Kabisa.
Unadhani utaenda kumwambia nani mwanangu kama sio mimi mama yenu?
Kabisa.
Haya, naomba uniambie kitu gani ambacho kinaendelea kwenye akili yako eh?
Bi mkubwa naye, ah. Mimi nikajua unaniambia nini? Wewe sikilizia bwana bi mkubwa, mambo yakikaa poa utaambiwa tu. Yaani usiwe na wasi, yaani usiwe na wasiwasi. Mambo yenyewe hayo yakikamilika. Yaani usiwaze. Ah, bi mkubwa naye bi mkubwa, unanivuruga bi mkubwa. Ah!
Mwanangu wewe,
Bi mkubwa.
nakuvuruga tena mwanangu. Vijana. Kwa hiyo sasa mimi tena kukuuliza mama yako na kuvuruga. Mimi unachotakiwa uniambie, basi uniambie hata kidogo tu ili mama yako na mimi moyo wangu utulie.
Sikia bwana bi mkubwa, mambo mazuri yani siku zote hayahitaji haraka. Yaani mdogo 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 mambo ndo yanavyoenda kuwa. Lakini tukisema tuyapeleke pupa, bi mkubwa tutazingua. Yaani wewe sikilizia, yaani bi mkubwa sikilizia. Si unajua?
Ah.
Wewe bi mkubwa, mambo yakikaa poa usiwaze.
Hey.
Sasa ni mazagazaga. Wewe tengeneza hapo, mimi nakuja kufanyeje? Kuzingatia hapo.
Haya baba, haina shida bwana. Mimi nitarekebisha ukija ni full.
Bi mkubwa. Bi mkubwa.
Oa.
Njoo bwana bi mkubwa mara moja bwana.
Umesharudi baba?
Ah, ndo nimerudi bwana. Vipi mazingira uhakika?
Mazingira tayari wewe.
Basi nitolee mimi niguse guse kidogo.
Unakula hapa hapa.
Hapa hapa nje.
Haya poa.
Poa. Bi mkubwa mapema kidogo nataka niwahi bwana. Ah.
Naleta mwanangu.
Ah, vipi bro?
Safi kama kawaida bro.
Ah, kama kawa. Bibi mkubwa yuko ndani.
Ah, bi mkubwa uko ndani huko.
Na sasa sikia, nilikuwa na mazungumzo naye, njoo kidogo. Sasa sikia bro. Mimi najua wewe una shida gani. Mimi najua wewe mchumba wewe nakusumbua. Lakini sasa mchumba huwezi kumpata hivi hivi. Lazima muonyeshe moment fulani kama hivi, kama unampenda. Yaani nitakuwa mgie zawadi nini? Sikia mimi nimekuletea kipochi hiki hapa. Yaani mchumba ukimgia vizawadi zawadi, yeye tupo wewe atajiongeza mwenyewe. Kwa hiyo vizawadi zawadi, kwa hiyo kipochi ukimpa itakuwa magoli.
Oya mdogo wangu, mbona kama vile umetia neno hapo mwanangu?
Hebu tulione kwanza. Ah, ili mwanangu uhakika. Hii nikimpa inaweza ikawa noma mwanangu, sio poa.
Hiyo uhakika hiyo.
Da, hapo mwanangu mimi nakukubali mwanangu.
Mimi nakubali yani yuko kimpa hicho. Mwenye tupo utakuja kuona matokeo yake.
Au sio? Officer Chibu.
Oya we.
Uhakika mwanangu.
Yanakubali. Mimi ndio maana nakukubali kakaangu.
Hizo respect mwanangu.
Yaani we uhakika kabisa.
Haina noma.
Yaani hiyo utawala haipingwi bro. Imeisha hiyo. Bro alikuwa na feli wapi siku zote? Vitu kama hivi ndio vinahitajika. Mchumba huwezi kumpata hivi bila kumuonyesha moment kama unampenda. Mchumba mpe vizawadi nini? Huyu bro vipi huyu? Bro anafeli kweli rafiki yangu. Ah.
Eh, hello. Mambo. Mimi niko poa, si wewe? Sasa sikia sasa. Mimi niko nje hapa, toka nje. Nakusubiri basi uwai. Okay, sawa.
He, karibu.
Da, asante sana. Da, asante sana. Vipi lakini?
Safi.
Mzima?
Mzima sijui wewe.
Ah, mimi niko poa kabisa.
Ah, karibu sana.
Ah, asante.
Yaani sijategemea.
Eh, kweli. Sasa sikia. Hapa nina surprise yako. Sasa kabla sijakupatia hii surprise yako, naomba ugeukie nyuma. Sitaki uione surprise yangu. Naomba ugeukie kidogo nyuma.
Bana, si unaonyesha papa na wewe. Nionyeshe bwana hapa hapa.
Bwana, hii surprise. Kwa hiyo naomba dakika hii moja tu. Geukia nyuma afu kisha utaiona zawadi yako. Geukia basi.
Okay, sawa.
Na surprise yako nzuri kabisa nimekuandalia. Na imani utaipenda ukiiona. Geukia huku.